Yes, habari yako ndugu yangu unanitazama, habari yako Tanzania, habari yako Kenya, Rwanda, Burundi, East Africa, habari yako ndugu yangu ulioko Amerika, Europe, Asia, bara zote mnakotazama, Nigeria na kokote pale ambako unatazama, najua sasa hivi unatazama Press TV na Mungu wangu akubariki sana. Na wakati unapoongea sasa, Mungu ameniongezea nafasi nyingine ya upendeleo. Unajua ni kama nimepandishwa cheo kutoka pale nilipokuwepo, sasa Mungu amepandisha level nyingine. Sasa hivi naitwa mchungaji, lakini sio mchungaji tu, naitwa nabii muuaji. Sasa leo nimejitokeza hapa kwako, ningependa tu kukuletea ni nini ambacho nakifanya baada sasa. Sijamaanisha kwamba nimeacha kuimba, bado naendelea kuimba sana, kwa sababu huduma ya uimbaji ndio huduma mama. Kanisa letu tunahudumia watu wa madhehebu yote na dini zote. Sasa Mungu aliponiita alinipa jina, na hili jina alilonipa limekuwa ni kama gumzo. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu limekuwa gumzo katika jamii. Unajua, ukirusha jiwe alafu ukasikia watu wanaguna, ujue ile ngoma limewapata mwanangu. Kwa hiyo jina ambalo Mungu amenipa wengi wanabeza, na wengi wanabeza kwa sababu tokea mwanzo hata Yesu Kristo alibeza hatima yake. Ni kwamba mtu yeyote mwenye hatima mbele lazima abezwe. Na mimi nikuombe tu usiwe mtu mwepesi sana wa kubeza watu, kuwanena watu vibaya. Mungu sio mtoto wa shangazi, wala Mungu sio mjomba wetu. Na Mungu afanyagi miujiza, afanyagi kazi kama mtu mwingine yote apendavyo, bali Biblia inasema kwamba yeye anachagua vile vinyonge, anavipa kuwa na nguvu, ili kuviaibisha vyenye nguvu vionekane vinyonge. Ngoja nikwambie mtazamaji wangu unanitazama kupitia Press TV, nisikilize vizuri. Mungu aliniambia nenda kajiite nabii muuaji, lakini Mungu aliniambia nenda kajiite nabii muuaji, na akaniambia utaenda kupigwa kama vile ambavyo nilikuruhusu ukienda kufanya miujiza unaenda kupigwa, ukienda kufungua watu unaenda kupigwa. Kumbuka katika jina hili, nikamuuliza Mungu maana yake nini? Akaniambia nimeweka ndani yako huduma kubwa tatu. Huduma ya kwanza, nimekupa huduma ya uponyaji with no limit and no more delays. Hautachelewa, hauta struggle kumponya mtu. Utaenda kuponya magonjwa yote na wafu watakuja utawafufua. Na wote mmesikia kanisani kwangu wafu wamefufuliwa, na hapa bado ni trailer. Mungu anakwenda kutenda makubwa sana. Namba mbili, akaniambia kwamba nimekupa huduma ya deliverance. Unakwenda kufanya deliverance kwa kiwango ambacho hakijawahi kuonekana katika uso wa nchi ya Tanzania. Deliverance ni kazi kubwa, ni kazi ngumu, lakini naenda kaifanye, na mimi nitakuwa pamoja nawe hata mwisho wa dahari. Na hiyo deliverance sasa na uponyaji unakwenda kuua. Nikamuuliza Mungu, nakwenda kuua nini? Akaniambia unakwenda kuua magonjwa, kansa, ukimwi, kisukari, laana, mizimu, kila tatizo na kila kitu ambacho kinasimama na kuweza kuzuia hatima za watu kwenda. Sasa Mungu akaniambia kuna madhabahu ambazo zinatakiwa ziuawe ili madhabahu yangu iingie. Kuna watu ambao wanatakiwa waondoke, kama mganga wa kienyeji, mchawi, inatakiwa waondoke. Hakuna sala ya kumwombea adui yako. Kwanza Yesu alivyosema waombeni adui zenu, hakufafanua muombee nini. Yesu alimaanisha kwamba muombee adui yako. Yesu ni Mungu. Alikuwa na, ndio maana ukiambiwa tumia akili kama ipasavyo. Kuna adui wa kumwombea Mungu ampe chakula, na kuna adui wa kumwombea afe ili wewe uweze kuingia kwenye hatima yako. Tusijifanye wa kiroho sana. Huyo mtu anayekuroga miaka yote, wewe amekuroga, uchumi hauendi, ndoa haina amani, biashara haina amani, bado unaendelea tunasema Mungu alisema tusiue. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Ndilo andiko. Namba tatu, Mungu aliniambia kwamba anakupa huduma ya kinabii, na wote ambao wanaenda kusikia watasikia kama Sauli, watasema he, naye Sauli yuko miongoni mwa manabii. Kumbe Sauli naye anafanya nini? Anatabiri. Sasa mwanangu, yani natema unabii haujawahi kuona. Wewe njoo, sikuambii kwa kujisifia, njoo kanisani kwangu, una uwezo wa kuona zaidi ya bundi. Namaanisha nini? Bundi peke yake ana uwezo wa kuona, ndege peke yake ana uwezo wa kuona gizani, na mimi naona gizani sehemu ambako magonjwa yamejificha, mizimu imejificha, matatizo yamejificha, laana yote imejificha na mateso yote. Sasa nabii muuaji imekujaje? Tusome kwenye kitabu cha Yeremia 5 mstari wa 14. Biblia inasema hivi, Yeremia 5:14. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi, Bwana nini? Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, kwa kuwa ninasema kwamba ukimwi una uwezo wa kupona, Kansa inaweza kuondoka, laana inaweza kuondoka, mganga anaweza kuuawa, mchawi anaweza kuuawa, ufukara, umaskini, laana, mateso yote juu ya maisha ya mwanadamu, kisukari, kansa, kila kitu kina uwezo, kwa sababu ninasema neno hili. Sasa anasema hivi, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Anafanya maneno yake katika kinywa changu kuwa moto, na hawa watu ambao wako kinyume, magonjwa, laana, misiba, waganga wa kienyeji, wachawi wanaokuroga, anawafanya kuwa kuni na moto unawala. Sasa moto ukishamla, si ni mtu amekufa? Moto ukishamla, si kansa imekufa, ugonjwa. Kwa hiyo kila neno ambalo natamka katika kinywa changu ni sheria, nikiliachilia jinsi ilivyo linakwenda kutenda kazi, kwa sababu Mungu amenifanya hivyo. Kwa kuwa nimelikusudia jambo nalo yeye analithibitisha, nalo analipiga mihuri ili liweze kutenda kazi. Kwa hiyo kwa kuwa nimelikusudia, kansa linakufa, ukimwi unakufa, laana inakufa, kila misiba, mauti na kila aina ya mateso. Kwenye kitabu cha Luka 11 na ule mstari wa 49, Biblia inasema hivi: na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza. Hekima ya Mungu imesema, tazama ninatuma manabii kwao. Tunaongozwa na hekima, hekima ya Mungu. Kama hakuna hekima ya Mungu, hakuna wokovu, hakuna uponyaji, hakuna baraka wala neema. Sasa hekima ya Mungu imesema kwamba ninatuma kwao manabii, na hao manabii na mitume wataenda kuua baadhi yao, na baadhi yao watawafukuza. Wakina nani wanafukuzwa? Mapepo yanafukuzwa, waganga wa kienyeji wanafukuzwa, wachawi wanafukuzwa, lakini anayekataa watauawa. Ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo nimepewa mamlaka, unaona, I've been given that authority and mandate of